Habari, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu yale yaliyojiri leo. Wanunuzi wa jumla wa mazao ya chakula katika soko la Kariakoo Dar es Salaam wamesema kupanda kwa bei za vyakula kumechangiwa na gharama ya kupanda kwa bei ya mafuta, hali inayochangia ongezeko kubwa la gharama za usafirishaji nafaka. Hayo yameelezwa na wauza mazao katika soko la Kariakoo wakati wakiongea na Kurasa na kusema kuwa karibu shilingi 50,000 za Kitanzania kwa kila gunia la nafaka imeongezeka.
Gunia moja kwa bei ya jumla ni 240,000. Kilichosababisha sana ni uchumi wetu kuja kurekebisha katika mafuta. Gari linachukua hela nyingi kulikoni hata manunuzi mengine.
Bei ya jumla gunia inasimama 180,000, 190,000 mpaka 200,000 inafika. Ni swala la mafuta, na ukichukulia kwa hapa kwetu swala la umeme, vitu viko juu, ndio vitu ambavyo vinavyochangia.
Biashara ya nyanya haina msimamo wa bei, maana leo unaweza ukanunua 50,000, kesho ukanunua 60,000, kesho kutwa ukanunua 45,000.
Tuendelee na Kurasa. Kituo cha kulelea watoto yatima cha New Life Orphans kilichopo Kigogo katika wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam kinakabiliwa na changamoto kubwa ya upungufu wa mahitaji muhimu kama malazi pamoja na mahitaji mengine, ambapo kituo hicho chenye nyumba moja tu ya familia inahudumia zaidi ya watoto 105 kwa sasa. Hali hiyo imebainika hii leo wakati kampuni ya simu za mkononi ya Tigo ilipotembelea kituo hicho kwa ajili ya kushiriki nao huduma za kijamii na kuonyesha changamoto mbalimbali kituoni hapo ambapo inahitaji msaada kutoka katika jamii.
Watoto wengi hasa hapa ni yatima na wenye mazingira magumu. Kuna watoto ambao natia imani ni watoto ambao kama tisa nao hawana kabila, hawana dini, ni watoto ambao nimeletewa na umri wa miaka miezi 5 wakiwa wametupwa. Huo ni ugumu ambao na uchungu uliokuwa nao na Watanzania wengi wawe nao.
Dhumuni hasa jingine la kuja ni nini? Ni kuwasikiliza mahitaji yao na mambo kama hayo ambayo tutarudi nayo, tutayafanyia kazi na tutaweka kwenye mipango yetu ya corporate social responsibility.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Watumiaji wa barabara ya Ali Hassan Mwinyi wamelalamikia shimo kubwa lililopo katika eneo la Makumbusho Kijitonyama ambalo limekuwa likisababisha athari mbalimbali na kupelekea hasara tofauti tofauti katika eneo hilo. Wakiongea na Kurasa, watumiaji wa barabara hiyo wamesema kuwa wameendelea kuona athari mbalimbali ikiwemo ajali zikisababishwa na shimo hilo, lakini bado hakuna jitihada zozote za kuondokana na kero hiyo.
Hata leo asubuhi kumetokea ajali pale. Sababu ajali yani hapa kusema kweli ni kila siku. Hata TV juzi walituhoji kuhusu shimo hilo hilo, lakini mpaka leo tunaona kimya vile vile.
Hawa waliotengeneza hii barabara, waliochukua hii tenda kutengeneza barabara wamefanya makosa. Kwa nini chemba wasitengeneze katika mazingira mazuri ili ikae yani isababishe accident? Maana zimezidi sana accident. Kweli ni uzembe wa hali ya juu. Mimi naona haifai kiukweli.
Kinachotakiwa kwamba TANROADS waweze kuliweka ili shimo katika mazingira mazuri, mradi hata dereva anapotoka huko spidi awe na tahadhari pale, kwa kumaanisha kwamba kuna kitu fulani ambacho kinaweza kusababisha hatari.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kwa leo. Kesho je, kunani? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Noah Laltaika.